Waheshimiwa wabunge, sasa hapo naona tunaanza kuchanganya mambo. Hebu turejee maelezo ya Mheshimiwa Waziri hapa bungeni, alisema nini na hiyo bodi inaenda kufanya nini? Mheshimiwa Sophia Mwakagenda, malizia mchango wako.
Nashukuru sana Mheshimiwa Spika. Kimsingi mimi najua waziri amefanya kazi yake kama waziri, na hapo mwanzo nimesema makatibu na wasaidizi wa mawaziri kazi yao kubwa, Mheshimiwa Spika, ni kuwasaidia mawaziri kutimiza makusudi na kazi zao wanazozifanya. Nimesema bodi yenyewe ambayo inafanya kazi na waziri, hatujasema imegombana na waziri, lakini kama umepewa jukumu la kufanya kazi hiyo ya kuisaidia bodi kwa Watanzania na hasa wanafunzi wetu, kwa nini utoe fedha? Basi kama ni hivyo, kuna kanuni zibadilishwe kama inawezekana. Mimi nafikiri unless kama sijaielewa kamati. Lakini Mheshimiwa Spika, mimi ninaomba, kukosea kupo, lakini hata kama wanasema ameidanganya bunge, mimi sijaona kama ameidanganya bunge. Vinginevyo Mheshimiwa Spika, wewe usingetoa nafasi ya kufanya. Aliomba msaada wa kusaidiwa kuweza kuhakikisha taifa letu linafanya kazi vizuri. Mimi sijaona kama ameshtaki, alifanya wajibu wake kama waziri. Mimi sijaona kama ni kitu kibaya wala tusikichukulie hivyo, na ndio maana wewe Spika ukaona usimame kama muhimili kuhakikisha kazi hii inatendeka vizuri. Mheshimiwa, tuko hapa kwa ajili ya kujenga, tuko hapa kwa ajili ya kutengeneza, na ndio maana sisi hapa tunaitwa wapinzani tunaotoa mawazo mbadala pale ambapo serikali imekosea. Kwa hiyo mimi ninaamini Mheshimiwa Waziri alikuwa sahihi, bodi iko sahihi, na kuanzia sasa bodi itakuwa very sensitive kwa sababu tayari imeshaona kumbe kuna ukikosea kidogo unaweza ukaitwa, unaweza ukaenda kufanya kitu fulani. Mheshimiwa Spika, ninaunga hoja kamati, ninaipongeza na maoni yao yazingatiwe na wabunge wenzangu, tuwekee mfumo mzuri na kuyakubali maoni ya kamati, na ninampongeza waziri, naipongeza bodi vile vile, maana tunataka kusonga mbele, hatutaki kurudi nyuma. Asante.
Asante sana. Asante sana waheshimiwa wabunge. Mbele yetu hapa hatuna hadidu za rejea ambazo zinaihusu hii kamati ambayo Mheshimiwa Waziri ameiunda. Kwa hivyo kwa maana ya kule inaenda kufanya uchunguzi, inaenda kuboresha mfumo, itatoa jambo gani, lazima tuwe na zile hadidu za rejea. Pengine wajumbe wa kamati ndio wanaweza kuwa wameziona, lakini hapa hazijaletwa kwa sababu haikuwa sehemu ya hoja. Sasa hilo nalo linatupelekea kidogo kutokuwa na uhakika sana kama tunataka kusema pesa zingetoka upande gani, kwa sababu hatujaziona zile hadidu za rejea. Lakini Mheshimiwa Waziri atapata nafasi ya kuchangia na Mheshimiwa Mwenyekiti wa kamati atapata nafasi ya kuhitimisha hoja. Kwa hiyo baadhi ya mambo pengine atayatolea ufafanuzi, kwa sababu hata mimi sina hizo hadidu za rejea hapa kuweza kupendekeza pesa itoke wapi, kwa sababu inategemea wanaenda kufanya nini kwenye hiyo board. Waheshimiwa Bunge, nilishamtaja Mheshimiwa Elibariki Kingu, atafuatiwa na Mheshimiwa Profesa Adolf Mkenda, alafu mwenyekiti wa kamati ajiandae kuhitimisha hoja yake.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika. Mimi kwa mtazamo wangu, tunapokutana na changamoto, kwanza nianze kwa kukushukuru sana Mheshimiwa Spika. Kuna kauli umeitoa hapo kabla, mimi binafsi nimeona ni kauli ya kiuongozi, na jambo hili tusipolisema nje, hapa ndani ya Bunge tunaweza tukajenga taswira kwamba serikali hii ya awamu ya sita imeingia madarakani, kuna matatizo makubwa, wanafunzi hawapati mikopo, serikali haitoi fedha. Ndiyo notion ambayo imejengeka huko nje. Sasa nataka tuweke mambo vizuri. Rais Samia toka ameingia madarakani, Mheshimiwa Spika, ameongeza fedha za mikopo ya elimu ya juu kutoka bilioni 464 mpaka bilioni 570, ongezeko la bilioni 100 na kitu kwa wanafunzi wa elimu ya juu. Hilo nataka tuliweke sawa sawa, kwa sababu ilivyozungumzwa itaonekana kwamba sasa yani bodi pamekuwa pameyumba, kuna myumbo. Namna hii tukifanya tutakuwa hatumtendei haki rais aliyoko madarakani, tutakuwa hatutendei haki serikali kwa juhudi wanazozifanya kuhakikisha watoto wetu wanapewa mikopo. Hilo lazima tuliweke vizuri. Na ninakushukuru sana Mheshimiwa Spika, kiti chako kimetoa maelekezo Kwamba tunavyozungumza it's like kwamba hakuna kitu kinafanyika kwenye bodi, jambo ambalo mimi nimeshukuru sana umetoa hayo maelekezo na huo ndio msimamo wangu, kwa sababu takwimu zinaonyesha Mama Samia toka ameingia madarakani, rais wetu amefanya deliberate decision ya kuongeza fedha kuwasaidia watoto wa Kitanzania. Kama kuna changamoto zimejitokeza za kiutendaji, hatuwezi kufumbiana macho hapa. Mimi sifungwi mdomo na mtu. Kama kuna changamoto naiona for the interest ya nchi, nitasimama hapa kusema ukweli bila kufungwa mdomo na mtu, na ndiyo kazi ya mbunge na ndiyo jukumu la kibunge. Mheshimiwa Spika, tumesikia ripoti hapa na ninaomba niseme kwa unyenyekevu mkubwa sana, hii ripoti imesomwa hapa na mwenyekiti wa kamati, sio ripoti ya kamati. Hii ni ripoti ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu kamati imepewa majukumu kama wanafanya kwa niaba ya nani? Kwa niaba ya Bunge.
Taarifa.
Mheshimiwa
Asante sana Mheshimiwa Spika.
Yahaya Masare.
Naomba nimpe taarifa mdogo wangu Mheshimiwa Elibariki Kingu. Tunachokizungumza hapa Mheshimiwa Spika ni kwa maslahi mapana ya wananchi wetu. Na tunachokizungumza hapa Mheshimiwa Spika, mjadala huu unalenga amri yako ambayo uliitoa Mheshimiwa Spika kwa serikali. Uliambia serikali watoto wote waende shule, waende vyuoni, wakati tunaandaa taratibu namna gani watapatiwa mikopo. Sasa tujadili namna ya kuwasaidia watoto maskini wa wakulima na wafanyakazi wa nchi hii. Mheshimiwa Rais alishatoa pesa. Sasa kama changamoto ni utekelezaji, ndio tulizungumza hilo Mheshimiwa Spika. Nani kakosea, nani kafanya nini? Lakini dhamira yetu ituweke wapi? Tuna nia ya kuwasaidia. Mheshimiwa Rais upande wake keshamaliza. Sisi kama bunge tulishatoa, na wewe kama mkuu wa muhimili huu ulishatoa maelekezo kwamba wanafunzi hao waende vyuoni. Sasa ili kumaliza changamoto hii ya watoto walioko vyuoni hawajalipa tuition fees, zinatoka wapi? Matarajio yao ni bodi hii ya mikopo, matarajio yao ni Wizara ya Elimu. Ndio tujadili hao watu ili namna gani waende kama timu moja, watoke huku na kutoka kule, nani ni nani na nani ni nani afanye nini kwa kipindi hiki. Mheshimiwa Spika, tusaidie nchi hii, tusaidie watu wetu na tusaidie watoto wa wananchi maskini ambao wazazi wao na wao wenyewe walipiga kura kwa ajili yetu na tumo ndani ya nyumba hii. Mheshimiwa Spika, naomba nimpe taarifa mdogo wangu hii.
Mheshimiwa Elibariki Kingu, malizia mchango wako.
Mheshimiwa Spika, wewe ni kiongozi mstahimilivu na mvumilivu sana, asante. Mheshimiwa Spika, nilichokuwa nakisema, taarifa hii iliyoletwa katika bunge lako ni taarifa ya bunge, kwa sababu kamati imekasimiwa madaraka na bunge lako. Hoja yangu ya msingi, Mheshimiwa Spika, hivi kweli bunge hili lije kuanza kufanya kazi ya kumfundisha waziri namna ya kufanya communication na watu wake wa wizarani? It is impossible. Unajua, tusichukulie mambo haya kimzaha mzaha. At the end of the day tunaharibu hali ya hewa ya siasa nje, tunaona kwamba ni mambo ya kawaida. Bunge hili lianze kumfundisha waziri namna ya kuwasiliana watu wa bodi ya mikopo. Bunge hili lianze kumfundisha waziri, umeipa kazi tume ulioiunda wewe, terms of reference zinatengenezwa na mtu mwingine.
Taarifa. Taarifa.
Aliyempa kazi bodi, nani ametengeneza terms of reference? Tunaambiwa hapa kwenye ripoti. Kama tumeamua kufunika kombe mwanaharamu apite, tulifunike, lakini ukweli utabaki. Waziri na timu yako, panga mawasiliano vizuri ya wizara, hatutaki kuharibiwa hali ya hewa ya siasa nje.
Taarifa.
Asante.
Taarifa.
Mheshimiwa Kasalali Mageni, naona umesimama.
Yeah. Kana kushukuru, nilikuwa nampa taarifa mzungumzaji Mheshimiwa Elibariki Kingu kwamba jambo hili ambalo tunalijadili humu la mawasiliano yasiyofuata utaratibu au kuvunjika kwa mawasiliano katika Wizara ya Elimu ni jambo ambalo ndilo lilimfanya Mheshimiwa Spika atengeneze hii tume kwa kuonekana kwamba hakuna utendaji unaoendelea baina ya wizara na bodi, na jambo hili ndilo linasababisha, yani hili ndio tatizo la msingi linalosababisha vijana wetu kutokupata mikopo kwa wakati. Tatizo la mikopo kuwa kubwa ni kwamba Wizara ya Elimu imeshindwa kusimamia jambo hili. Mheshimiwa Spika, hiyo ndio taarifa nitaka kumtolea.
Mheshimiwa Profesa Adolf Mkenda, mtoa hoja ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa fursa hii kuchangia hoja ya kamati yetu, na naishukuru kamati kwa kazi walioifanya na mambo walioibua. Lakini Mheshimiwa Spika, naomba nitoe maelezo kidogo. La kwanza, kamati inasema kwamba, na nukuu kwenye taarifa, kwamba wakati akitoa maelekezo yake Mheshimiwa Waziri alisema kwamba bodi ya mikopo ya elimu ya juu inamkwamisha. Niliyosema hapa yako kwenye Hansard. Sikusema maneno hayo, nadhani ni kugafilika. Mheshimiwa Spika, ninaomba iondolewe kwenye taarifa. Na nilivyokutana na kamati tulizungumza, niliwaeleza kwamba ile kamati ya kupitia mikopo ilishaanza kazi, na kwa kweli ilianza kazi kabla hoja iliyotolewa hapa kuhusu mikopo ya elimu ya juu. Na mtoa hoja wakati ule Mheshimiwa Ezra alinukuu siku naongea na vyombo vya habari kwamba atakayekwamisha kazi ya kamati hii nitakula kichwa. Na nilisema vile kwa sababu nilikuwa nataka nione spidi ya kazi inaongezeka. Sasa hata ukienda hata Mheshimiwa Spika, ukienda kwa whatever explanation kuanzia tarehe 12 mwezi wa 7 mpaka 31 mwezi wa 10, lakini kamati ile ilikuwa tayari kufanya kazi mwezi wa 9 on record, na ilipeleka proposal na ilikuwa tayari kufanya kazi mwezi wa 9, haikuanza kufanya kazi, na wale watu wameajiriwa sehemu nyingine wakawa wametawanyika. Na kamati iliniuliza, wewe bodi imekukwamisha? Niliwaambia bodi naimudu, ikinikwamisha mimi nitaishughulikia, siji kushtaki bungeni hapa, na sikushtaki bungeni. Wakaniuliza, ulitumia neno resistance, kwamba resistance uliyoiona inasababisha uamini kwamba huenda kuna ulikuwa unamaanisha nini na resistance? Kwa sababu sikusema bodi wala sikuitaja bodi. Niliwaambia moja, sikuridhika na spidi, nitaeleza kidogo. Lakini pili, nilieleza na nilieleza hapa leakages ya taarifa mitandaoni ya barua zinazotoka kwenye bodi na maelezo kwamba hapa Mkenda anafanya witch hunting, anataka kuweka Mchaga sijui kuongoza, aache kufuatilia huku, yeye atafute hela ziongezeke zaidi. Sasa ile hisia huwezi kujua, na hata sasa hivi siwezi kujua leakage inatoka wapi, lakini fact of the matter is mimi kazi yangu na CAG ameeleza kwamba oversight ya wizara kwenye bodi ya mikopo si nzuri sana. Kwa hiyo kazi yangu ya ku exercise oversight sio witch hunting. Na uzuri clip zipo. Mara mwisho nilipokutana na bodi tarehe 5 mwezi wa 9 nadhani niliwaeleza nikasema sina haja ya kumuumbua mtu. Hii ripoti ni ya waziri na ni ya bodi. Tunataka kuangalia wapi tunaweza tuka improve. Ripoti ni ya waziri na ni ya bodi. Tunataka kuangalia wapi tunataka. Sasa mtu anapodhani kwamba ni witch hunting au nataka kumuondoa mtu, siwezi kuelewa. Lakini pili, na hili sikulisema.
Mheshimiwa Waziri, ngoja nikuongoze kidogo. Ukitoa maelezo yale ambayo hayako kwenye hii taarifa na michango ya waheshimiwa wabunge kwenye hoja hii, utataka tena tufungue, watu watataka kujibu tena hoja hizo, na ile board haitapata tena fursa ya kuanza kujibu haya.
Basi mheshimiwa. Ya kujieleza.
Kwa hiyo tutakuwa tunaenda mbele tunarudi nyuma. Kwa hiyo nikuombe ufafanuzi umepewa muda, hoja zile zilizotolewa na wabunge hapa baada ya kuwa kamati imeleta taarifa na zile za kwenye taarifa ambazo wewe unataka kuzitolea ufafanuzi, ili tuwe tumejielekeza kwenye jambo lililo mbele yetu.
Haya, mheshimiwa. Asante Mheshimiwa Spika, nitafanya hivyo. Kwa hiyo cha kwanza, sikuja kuishtaki bodi humu, sina haja ya kuishtaki bodi, bodi ninaimudu, na wala sikusema kwamba bodi inanikwamisha kama ilivyoandikwa hapa. Neno resistance nilieleza vizuri kwenye kamati, na nilieleza mambo ya speed, nilieleza mitandao, lakini vile vile maelezo ambayo nilikuwa nimeyapata ambayo sikuridhika nayo na kamati niliwaeleza vile vile kwamba waliambiwa na kamati fulani ya bunge kwamba kamati yangu ivunjwe. Tulivyotafuta maandishi hatukuyapata. Lakini kitu cha muhimu Mheshimiwa Spika ni kwamba kazi imeanza, Tarehe 31 imeanza na lazima niseme ukweli, kamati inapata ushirikiano mkubwa sana na bodi, na nimeongea nao hata leo kwamba kazi inaendelea vizuri sana, wanaendelea na Watanzania wote wanaosikiliza wajue kwamba tutajaribu kuchambua na kuelewa kwamba tunavogawa mikopo kama kweli tunagawa kwa haki, mahali ambapo pana mapungufu tutaweza kuparekebisha. Mheshimiwa Spika, lazima niseme vile vile kwamba swala kubwa ambalo hata CAG alizungumza na kila mtu alizungumza hapa ni swala la kugawa mikopo kwa haki. Na kamati yenyewe hadidu za rejea kama ulivyouliza, ya kwanza kwa sababu ni wataalamu wa mifumo na ni wataalamu wa programming, ni kwenda kuangalia takwimu na kuziprogram kuhakikisha kwamba kila aliomba mkopo, sio sample, kila aliomba mkopo na vigezo walivyonavyo.
Taarifa, Mheshimiwa Spika. Taarifa.
Mheshimiwa Waziri, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Kasalali Mageni.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Nataka nimpe taarifa mzungumzaji kwamba anaposema bodi hakuna shida kati ya waziri na bodi na hakuna ukwamishaji wowote, nataka nimpe tu taarifa kwamba kamati hii iliambiwa ikaketi na Mheshimiwa Spika kwa sababu ilionekana bodi ya mikopo ilikuwa ina maelekezo ya waziri yalikuwa yanakumbana na upinzani, ina maana kulikuwa kuna tatizo. Na sasa inapoonekana wote hakuna tatizo, inaonekana hakuna sababu hata ya kujadili hii ripoti ya kamati na hakuna hata sababu ya kuwepo hii kamati kwenda kukaa na kutumia hela za umma. Kwa taarifa ni kwamba tatizo lipo na kwa mujibu wa maneno yake na maelekezo ya Bunge.
Mheshimiwa Profesa Mkenda, taarifa hiyo.
Mheshimiwa Spika, hii taarifa sipokee, na nimeeleza kwamba nilikuwa at some point nilikuwa sijaridhika na spidi ya utekelezaji. Ile kamati ilikuwa tayari kufanya kazi mwezi wa 9.
Mheshimiwa Spika, taarifa. Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Waziri, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Elibariki.
Mheshimiwa Spika, kwa nia njema tunabidi tuisaidie hii nchi. Waziri amepewa dhamana ya kusimamia wizara. Kuna some extent anasema hakuwa ameridhika na utendaji wa bodi. Why did that matter come in the parliament? Hilo jambo kwa nini limekuja bungeni? Kwa nini waziri on his own asichukue hatua kwa bodi mpaka lije bungeni?
Waheshimiwa wabunge, tuwe na utulivu. Tuwe na utulivu. Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Spika, nilikuwa sijaridhika na spidi ya kazi. Nikatoa onyo publicly, sio humu bungeni, na kazi ikaanza, na ushirikiano ni mkubwa, na ndio jukumu langu. Nilizungumza in public na labda ni koti maneno kwamba atakayekwamisha kamati hii nitakula kichwa. Iko ndani ya uwezo wangu na nilizungumza hivyo na kamati imeanza kazi.
Taarifa. Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Waheshimiwa wabunge, tumpe muda achangie. Labda jambo, ngoja nifafanue jambo moja ili tumpe nafasi aweze kuchangia. Mheshimiwa Waziri, jambo ambalo lilipelekea kamati kwenda kukusikiliza wewe na board ni kwamba hapa ndani tulikuwa tunajadili hoja ya dharura ambayo ilikuwa inahusu mikopo. Mheshimiwa Waziri, ukapata nafasi ya kuchangia. Maneno yale uliyoyasema ndiyo yaliyopelekea board kuambiwa itokeze mbele ya kamati na wewe uende mbele ya kamati. Kwa hiyo ndio maana nimesema kwa yale ya ziada, kwa sababu taarifa ya kamati hii ya utendaji kazi wake na mapendekezo yake yatakuja Januari. Kwa sasa tujielekeze pale kwenye maneno ambayo yalipelekea kamati kuambiwa ikakutane, kwa sababu ndio taarifa rasmi za Bunge zinayo hayo, zinayo uliosema waziri, zinayo maagizo niliyotoa na kamati imeleta taarifa. Mimi naenda na wewe vizuri, kuna maneno umesema humu kwenye kamati yaondolewe, kwa hiyo naamini mwenyekiti atakuja atoe hapa ufafanuzi. Ukitoka tu nje ya hapo ndo hizi taarifa zinazokuja Mheshimiwa Waziri. Hizi taarifa zinazojitokeza ni kwa sababu yani unaenda kwenye maelezo ya ziada ambayo hatutapata muda tena wa kuanza kufuatilia uhalisia wake. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, muda wako bado unalindwa, karibu.
Asante Mheshimiwa Spika. Nimekuelewa na nakushukuru kwa mwongozo wako. Kwa yako mambo yangu ya kazi yangu niliyasema nje ya bunge wakati naongea na press na yale niliyasema humu.
Na yale niliyosema humu nilijaribu kuyafafanua kwenye kamati kwamba alikuwa na maana gani, kama nilivyoeleza ni hayo nilikuwa najaribu kueleza. Lakini bado tunarudi tena kwenye hoja ya msingi kwamba Mheshimiwa Spika, kazi ya ile kamati ni kujaribu kuhakikisha kwamba mikopo ya wanafunzi inagawanywa kwa haki. Nadhani hata ukiangalia kwenye ripoti ya CAG imesema wako yatima ambao wamekosa mikopo. Kwa hiyo kazi ile na waheshimiwa wabunge, wakati tunajadili bajeti yetu, haya mambo yalikuwepo na wabunge wengi walipenda tuyafanyie hiyo kazi. Kwa hiyo cha muhimu sasa hivi ni kwamba kazi inafanyika na ushirikiano upo, na ile kamati imetoa communication strategy. Mtu yoyote mwenye taarifa za ziada atapeleka kwenye kamati. Naamini kazi hiyo itakapokamilika tutakuwa na fursa nzuri sana ya kuboresha namna ya kutoa mikopo. Kwa hilo ni kubwa na nadhani hatutakiwi kutoka kwenye reli huko. Mwisho kabisa, Mheshimiwa Spika, labda nieleze kidogo tu kuhusu TOR ambazo ulikuwa umesema hadidu za rejea, kama sijui ni wakati wako wa kuzieleza hapa, kwa sababu kazi kubwa ile ni compliance, kwamba vigezo ambavyo vimetangazwa, muombaji anapoomba mkopo anavisoma kwenye tovuti kwamba nikiwa na hivi naweza nikapata mkopo. Je, ukiomba na unakidhi hivyo vigezo unapata mkopo? Kama nilivyosema wakati ule, hata kama vigezo hivyo bado vina mashaka, ni vizuri kwanza tuvitendee haki, tuvifanye hivyo. Lakini la pili, tunahitaji, na iko kwenye CAG report, kuangalia taarifa zipi za ziada tunaweza tukazitumia kwa ajili ya kuimprove means testing, na hiyo wanaifanya. Lakini tumefanya kazi na board kama navyosema, na wenyewe wameongeza TOR zao kwa sababu kuna kazi wanataka kuifanya, na mimi niliridhia na nataka kutoa tena taarifa hapa. Kamati iko kazini, inafanya kazi vizuri. Spidi nilikuwa sijaridhika nayo, sasa hivi naridhika na kazi inavyokwenda na bodi. Na nisiporidhika, hatua za kuchukua ziko ndani ya mikono yangu, Mheshimiwa Spika. Nashukuru sana.
Aya, asante sana. Sasa nimwite mtoa hoja
Mwongozo Spika. Mwongozo Spika. Naomba mwongozo Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Musa Sima ahitimishe hoja yake.
Mheshimiwa Spika, nichukue fursa hii kukushukuru sana kwa kuendelea kuruhusu mjadala huu ambao una tija kwa taifa letu. Mheshimiwa Spika, niwashukuru waheshimiwa wabunge sita pamoja na Mheshimiwa Waziri. Kwanza wamekubaliana na kazi ya kamati. Tunawashukuru sana kwa niaba ya mwenyekiti na wanakamati wote, tunawashukuru kwa kukubali kazi ambayo tumeifanya. Lakini Mheshimiwa Spika, umekuwa ukielekeza mara kwa mara, na hoja ya msingi hapa ni kwamba bodi inamkwamisha waziri kufanya kazi yake. Na waziri amesema na Hansard zipo. Sasa amedeclare, ina maana ili alilolisema sasa angelisema awali usingeitisha kamati kufanya kazi hii. Sasa Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Spika, kwa kuwa waziri, sitaki kurejea sana ndani, kwa kuwa waziri amesema kwamba hakuwa anamaanisha resistance ya bodi kwenye kufanya kazi yake, na ameomba Hansard. Nataka hii nikuachie meza yako au kiti chako kifanyie kazi hilo. Lakini sisi tumetekeleza wajibu wa maelekezo uliotupatia, na hayo ndio yalikuwa majibu yetu. Lakini jambo ambalo naweza kulitolea maelekezo la Mheshimiwa Mwakagenda, alizungumzia kuhusiana na bodi kulipa fedha. Bodi fedha zote zile ni za Wizara ya Elimu, isipokuwa kulikuwa na mradi wa HIT. HIT maana yake ni High Education Economic Transformation, ambayo ina mchanganyiko wa miradi mingi ndani. Moja ya fedha iliyoko pale ni ya bodi ya mikopo ya elimu ya juu. Sasa ile bodi zaidi ya nadhani milioni 79 ilikuwa imetengwa kwa ajili ya kulipa hiyo kamati ambayo Mheshimiwa Waziri aliiunda, na hizo fedha hawezi kuidhinisha mkurugenzi wa bodi au mwenyekiti. Ni lazima waandike barua kwa katibu mkuu wa wizara, katibu mkuu ndo awape ruhusa ya kulipa hizo fedha. Kwa hiyo kwa ujumla ni fedha za wizara. Mheshimiwa Spika, kwa mara nyingine nikushukuru sana na nishukuru bunge lako tukufu kwa hatua hii ambayo tumefikia. Asante sana.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kabla hujatoka hapo mbele tusaidie kwa sababu hujaja na ile taarifa yako, lakini katika yale maoni na mapendekezo kulikuwa na mapendekezo matatu A, B, C. Lile la tatu linasema msingi wa malalamiko ya wanafunzi wa vyuo vikuu yaliyosababisha hoja ya mimi nilikuwa naona hili kwa sababu halikuwa sehemu ya ile hadidu ya rejea. Sijui kama hii huwa ina umoja na wingi, lakini kwenye hadidu za rejea hili halikuwepo. Kwa hivyo wakati na wahoji wa bunge, ili tuwe tumeongozana vizuri, tusaidie aidha uliondoe hili lisiwepo, ili wanapohojiwa wahojiwe kwenye haya mawili ambayo kamati mmependekeza, au Kuna namna yoyote ambayo ungetamani hili liwepo, lakini sasa liendane na ile hoja ambayo ililetwa mbele ya kamati?
Kwa ujumla, Mheshimiwa Spika, nikushukuru. Tutaondoa neno msingi wa hoja hiyo, lakini hiyo ni miongoni mwa mambo ambayo yamepelekea mjadala uliopelekea hoja hiyo kutuagiza kamati kuifanyia kazi. Tutaondoa hilo neno kwamba sio msingi wa hiyo hoja.
Sawa, sasa hapa mwisho, ngoja, hapa mwisho inasema kamati inasisitiza serikali itekeleze maagizo ya Bunge ya kuhakikisha kuwa wanafunzi wote wanaostahili mikopo wanapata mikopo yao. Yaani ndio mwendelezo wa hii hadidu ya rejea. Na hiyo siku tulishapitisha sisi azimio. Yaani kama bunge lilishapitisha azimio kuhusu jambo hili.
Mheshimiwa Spika, nakubaliana na wewe, sasa tunaweza kuondoa hicho kipengele che kwa sababu tushapitisha azimio.
Asante sana. Asante sana waheshimiwa wabunge. Sasa nitawahoji kwa hoja hii ikiwa na hayo mapendekezo mawili ambayo ili sote tuwe kwenye picha moja nitayasoma. Kamati inapendekeza kama ifuatavyo: mawasiliano ndani ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia yaboreshwe ili maelekezo ya viongozi wa sera na wasimamizi wa utekelezaji wa maelekezo ya kisera yaratibiwe kwa ufanisi na tija. La pili ni kamati iliyoundwa na waziri iendelee kufanya kazi yake ambayo imeonekana kuwa na tija. Ufanisi wake utategemea ushirikiano itakaopata kutoka bodi na wizara pamoja na miongozo na mawasiliano bora baina ya bodi na wizara kwa upande mmoja na kamati hiyo kwa upande mwingine. Kwa hiyo mmesikia haya ambayo bunge linaazimia. Baada ya kusema hayo, waheshimiwa wabunge, na hoja, Mheshimiwa Simo, uko sehemu gani? Ilibidi utoe hoja tena. Kwa hiyo rudi utoe hoja alafu tuone inaungwa mkono ama haiungwi mkono. Kama haiungwi mkono hatutalihoji bunge, ikiungwa mkono ndio tunalihoji bunge.
Mheshimiwa Spika, nashukuru. Naomba sasa kutoa hoja juu ya wasilisho la kamati ambalo nimelisoma hivi karibuni. Sijaja na hiyo nani.
Haya, waheshimiwa wabunge, hoja imeungwa mkono. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Kaimu Mwenyekiti. Waheshimiwa wabunge, sasa nitawahoji waheshimiwa wabunge wanaoafiki taarifa ya kamati ya kudumu ya huduma na maendeleo ya jamii kuhusu bodi ya mikopo ya elimu ya juu kutokufuata maelekezo ya waziri wa elimu, sayansi na teknolojia waseme ndio. Wasioafiki waseme sio. Wote wameafiki.